Karibu tena katika darasa la afya asilia. Na katika afya asili leo nakuletea faida na maajabu ya juisi ya karoti, kitu ambacho unaweza ukakiona ni kawaida sana. Kwa kawaida karoti huwa tunatumia kama kiungo cha mboga. Unakatakata pale kina mama wanaweka katika mboga, inatengeneza ladha nzuri tamu, basi tunakuwa tunatumia katika matumizi hayo. Lakini karoti ina faida kubwa sana kama utatengeneza juisi yake na utainywa katika mpangilio ambao nitauelekeza hapa. Na kutengeneza juisi ya karoti ni rahisi sana. Yaani unamenya tu karoti, una chop vipande vidogo vidogo, unaweka katika blender, then unasaga, unapata juisi yake. Kama hauna blender, usije ukasema la sasa mimi sipate juisi yake kwa sababu no, ni rahisi vile vile. Chukua ile carrot, chukua kile kinu kidogo cha kutengenezea kitunguu saumu kile, kioshe vizuri, kisafishe, kata vile vipande vidogo vidogo vya carrot, weka humo, chukua kile kinu, twanga, saga, then mix na maji humo, tayari utakuwa umepata juisi yake nzuri, tamu na yenye faida kubwa sana katika afya yako ya mwili. Lakini kwenye carrot kuna nini hadi kumefanya nitengeneze makala kwa ajili yake? Karoti moja ya tunda ambalo lina utajiri wa vitamins na nutrients mbalimbali ambazo kiujumla wake zina faida kubwa sana katika afya yako wewe hapo binadamu. Tuziangalie faida hizi ili mradi tuweze kupata mwamko wa kupendelea kutumia juisi hii. Kwanza kabisa carrot ina kiwango kikubwa cha kuwa na sifa ya antioxidant. Kwa kuwa na sifa hii basi kinasaidia kupunguza athari za magonjwa ya moyo. Kwa hiyo kama ulikuwa labda upate changamoto fulani za moyo kutokana na ulaji wako, maisha yako ulivyo, basi unapopendelea kutumia juisi hii unajikinga na athari za matatizo yote yatokanayo na moyo kama stroke, mshtuko wa moyo, changamoto ya pressure ya kupanda kushuka, changamoto ya mirija ya moyo au mirija ya damu inayopeleka katika moyo kuziba na kadhalika. Hizi zote unaweza ukazitatua kwa kutumia tu juisi hii kama kinga. Ukiwa unaitumia kila siku itakusaidia kuweza kufanikisha hilo. Lakini pia juisi ya carrot ina kiwango kikubwa cha madini aina ya potassium. Ukiwa na kiwango kikubwa cha madini haya, basi kinasaidia kushusha presha ya damu. Wewe ambaye una presha ya kupanda, juisi ya karoti ndio rafiki yako. Ukipiga hii unajikuta inaanza kushuka taratibu, mwisho wa siku unakuwa safi kabisa. Kwa hiyo hii ni moja ya faida kubwa sana kwako wewe ambaye una changamoto hii. Lakini karoti inasaidia kupunguza kiwango cha mafuta mwilini. Na hii ni faida kubwa sana kwa wewe ambaye ni bonge, una kitambi, unaona sasa mwili umekuzidia, basi pendelea kutumia hii, itakusaidia sana kwa sababu carrot ime contain fibers, na hizi fibers ni muhimu sana katika kureduce quantity of cholesterol found in your body. Kwa hiyo kama cholesterol zita be reduced, then mwili wako utakuwa safi na kitambi kitaondoka. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana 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 kwa upande wako. Lakini pamoja na hizo juisi hii ya carrot inatusaidia sana katika kuweka afya njema ya ngozi zetu. Kama unapenda ngozi yako iwe nyororo, ya mvuto, laini, pendelea sana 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 kutumia juisi ya carrot kwa sababu kuna vitamins ambavyo vinasaidia kuweza kuweka sawa hiyo ngozi yako. Lakini kumbuka katika carrot kuna compound maalum ambayo tunaita carotenoids, na hii pia Inasaidia katika kuboresha afya ya ngozi. Lakini je, unahitaji kuboost kinga za mwili wako? Basi tumia juisi ya karoti, inasaidia sana kuboost kinga za mwili. Kwa kawaida kinga za mwili kuna kipindi huwa zinashuka, na zinaposhuka unakuwa katika ukaribu zaidi kuweza kushambuliwa na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana muda wote tunatakiwa tuzitengeneze kinga zetu ziwe imara, ili anapokuja magonjwa basi ziwe katika nafasi nzuri ya kupambana nazo. Kwa hiyo unapopendelea kutumia juisi hii inasaidia sana sana katika jambo hilo. Lakini faida nyingine, wewe ambaye una changamoto katika mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, kwa maana ya digestion, unafunga choo, choo hupati vizuri, unatoa choo ambacho ni kigumu kiasi kwamba hadi unapata maumivu wakati wa kwenda haja hiyo. Sasa kwa changamoto zote zinazohusu mmeng'enyo wa chakula, basi pendelea kutumia juisi hii. Utakuja kuona maajabu yake namna ambavyo inafanya kazi. Lakini faida nyingine, karoti pia juisi yake inasaidia katika kufanya maono mazuri ya macho yako. Tiba nzuri sana kwa wenye changamoto za macho, lakini ni kinga pia kwako wewe ambaye bado haujapata changamoto hizo. Macho yanawasha, macho yanauma, macho yamekuwa mekundu, macho hayaoni vizuri. Kuna madini na virutubisho ambavyo umevikosa katika mwili wako, ndivyo vinavyopelekea hali hiyo. Kwa hiyo moja ya virutubisho hivyo vyote vinapatikana katika tunda hili. Kwa hiyo unapotumia juisi ya karoti itakusaidia moja kwa moja katika kuboresha afya ya macho yako. Lakini faida ya mwisho kwa leo kuielezea, japokuwa ziko nyingi sana, juisi hii ya karoti inakusaidia sana katika kutengeneza afya ya ubongo na ukinga na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo afya yako ya ubongo huwa inaimarika zaidi pindi ambapo utatumia juisi hii. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa faida kati ya faida nyingi za tunda hili ambalo kimantiki hutakiwi kulikosa, hasa juisi yake. Kwa hiyo juisi hii unapoiandaa unaweza ukatumia yenyewe kama yenyewe, lakini unapoona da, mbona kama sipati ladha fulani hivi au ladha yake imekuwa ndogo, unaweza ukachanganya na juisi nyingine ambayo unaipenda ikawa half half. Kwa mfano nusu glass ya juisi ya karoti una mixi, unachanganya na nusu glass ya juisi ya let's say embe, una mixi, unatumia pamoja. Basi hapo utakuwa umezipata faida zote mbili za hayo matunda ambayo nimetaja hapo. Asante sana kunisikiliza. Msisahau kusubscribe katika chaneli hii na niwatakie siku njema.